Mnaweza mkamwangalia mtu ambaye kwa kweli anasimama na hoja na sio kupigapiga kelele wala kuwafokea fokea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuongea na ofisi ya mikopo na dini, niwaeleze ukweli kwamba tumeishiwa pesa, watutolee karatasi tusaini bomu letu.
Unapozungumzia taasisi za wanafunzi nchini Tanzania, hautakosa kuitaja Dar es Salaam University Students Organization, maarufu kama DARUSO. Hii ni taasisi inayofanya kazi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni taasisi ambayo inaendeshwa na wanafunzi wenyewe na lengo kuu ni kusimamia maslahi ya wanafunzi wa chuo hicho. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam au maarufu kama UDSM ni moja ya taasisi kongwe kabisa ya elimu nchini Tanzania. Ni taasisi ambayo imekuwa moja ya ngome kuu ya kulea na kukuza maarifa kwa watu ambao wamekwenda kufanya mambo makubwa katika nyanja mbalimbali nchini Tanzania na katika taasisi mbalimbali duniani kote. Miaka ya nyuma, DARUSO katika kutetea maslahi ya wanafunzi walijikuta wakiingia katika harakati zilizoweza kusababisha migomo ya wanafunzi, baadhi ya wanafunzi kusimamishwa masomo, wengine kufukuzwa kabisa na hata wakati mwingine chuo kufungwa. Hata hivyo, viongozi kadhaa waliopita wa DARUSO walienda kuwa viongozi wakubwa katika nyanja mbalimbali za kisiasa na kiutawala ndani na nje ya serikali ya Tanzania. Kila mwaka DARUSO wamekuwa wakiendesha zoezi la uchaguzi mkuu la kuwachagua viongozi wao.
Hawa viongozi wanaogombea ni kwamba wanadi zile sera ambazo zitasababisha wao waweze kupendwa na wanafunzi wa hichi chuo kikuu cha UDSM, kwa sababu wanafunzi wa chuo hiki wanapitia changamoto nyingi ambazo hizo changamoto inabidi zitatuliwe na viongozi hao. Kwa hiyo viongozi inabidi wajinadi jinsi gani wataweza kusaidia changamoto za chuo hiki, ambako viongozi inabidi wawe waadilifu, viongozi wawe wenye kusikiliza mawazo.
Unapokuwa kiongozi wa taasisi kama hii ambayo chuo kina wanafunzi zaidi ya 20,000, umeaminiwa wewe, wameamini kwa sababu wanaamini wewe una uwezo wa kusimamia maslahi yao. Kwa hiyo jambo kubwa na la msingi ni kusikiliza watu wanasema nini, na wewe kama kiongozi kupata hayo mawazo, kuchuja. Mwisho wa siku unapokuwa kwenye hii nafasi, sio kila kitu ambacho unapokea basi ukifanyie kazi. Lazima kila kitu ambacho unapokea ujiulize swali ni kwa nini. And then mwisho wa siku kupitia mawazo yako ya uhuru uweze kuangalia kipi ni sahihi na kipi sio sahihi.
Kwa experience yangu mimi tangu mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi, mimi naona uchaguzi ni swala ambalo vijana tunakuwa tunalizingatia sana, kwa sababu katika uchaguzi ndio sehemu pekee ambako tunakwenda kupata wawakilishi. Kiongozi siku zote ni yule mtu anayeweza kusimama mbele na kujitoa kimasomaso yeye pamoja na kutetea maslahi ya wengine kwa lengo sio lake peke yake, kwa lengo la maendeleo ya sehemu nzima ambako hao watu wapo. Na tupo active sana katika kuhakikisha kwamba tunawasikiliza hoja zao, lakini tunapima yupi ni kiongozi bora ili aweze kupata kura na itibati ya kuja kutuongoza katika siku za usoni.
Kiongozi ambaye napenda au ambaye mimi kama mimi nahitaji awe ananiongoza maybe ni kiongozi ambaye anawajibika, cha kwanza, kiongozi ambaye anasikiliza, kiongozi ambaye ni mchapakazi, mwelewa kwanza, kwa sababu ukipata kiongozi mwelewa, nahisi hata matatizo yanakuwa rahisi kutatuliwa.
Kwa kiongozi wa DARUSO, cha msingi sana ni kwamba katiba ikutambue, yani vile vigezo ambavyo katiba ya DARUSO inasema uwe navyo, hivyo ndio vigezo vikubwa sana, kwa sababu zaidi ya hapo hamna kitu kingine ambacho kinaweza kikakufanya usiamue kugombea kuwa kiongozi wa DARUSO. Lakini pia ukiachana na hivyo, nadhani kiongozi mzuri ni yule mtu ambaye anasikiliza watu vizuri, lakini pia ni mtu ambaye anajishusha, ni mtu ambaye anapenda kujua matatizo ya wenzake ni yapi, lakini pia namna gani anavyoweza kuyatatua. Ukiachana na hivyo, ni mtu ambaye ni mbunifu katika njia za kuwasaidia watu wengine kutatua matatizo yao.
Mimi naona swala la uchaguzi na kampeni hapa chuo ni fursa kubwa sana kwa vijana. Mwanafunzi anaweza akawa sio amegombea moja kwa moja, lakini anaweza akawa amehusika katika tume, labda amehusika katika tume, amehusika katika appellate. Inawapa na wanafunzi platform ya kuweza kujifunza. Mwanafunzi anaweza kujifunza kulingana na shughuli tunazoziendesha, maana hii swala la uongozi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaongozwa kama namna nchi inavyoongozwa.
Hatutaki kiongozi ambaye atatuletea yale ya Burundi. Hatutaki kiongozi ambaye atatuletea yale ya Libya. Hatutaki kiongozi ambaye atakuja kuongoza migomo. Tunataka kiongozi ambaye atakuwa na nguvu ya ushawishi ya kuzungumza na utawala, kumwambia Kikwete, baba hapo umekosea, kumwambia dini hapo umekosea. Tunataka kiongozi ambaye ana nguvu ya ushawishi.
Tumetofautiana, sio kila mtu ana karama ya uongozi, lakini pia kuna mwingine ana mawazo mazuri, lakini ile power ya kusimama mbele za watu na kujieleza, kupiga kampeni, kuomba kura kwake inakuwa ni changamoto.
Viongozi wale wengi ambao wamefika hizi nani, wamefika katika hii tuseme hatua ya mwisho ya kupigiwa kura, ni watu ambao walikuwa pia wana uongozi wa ngazi zingine za chini. Sawa, kwa tunaweza tukajaji utendaji kazi wao kwa zile nafasi ambazo walikuwa nazo before.
Kuna muda sisi kama wakazi wa mablock tunamhitaji warden, afu warden utakuta kwenye huo muda afanyaje, hapatikani. Kwa mfano kama siku za weekend ndio kunakuwa kuna kero nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa na wish kusikia kutoka kwa viongozi wanaogombania kwenye hizi block, ila hawakubahatika kukisema.
Kuna viongozi wanaokuja wanatoa sera, lakini mwisho wa siku wakishapata uongozi hawatekelezi, wanatusahau. Kwa hiyo nataka awe kiongozi yule ambaye akitoa sera zake awe ana uwezo wa kuzitekeleza hata pale tutakapomchagua, awe pamoja na sisi, ashirikiane na sisi kutekeleza kile alichotuahidi.
Mimi uongozi wangu napenda uwe wa mshikamano, ushirikiano, usawa, kusiwe na ile mambo ya kutengana, kwa mambo ya maslahi. Nikiwa naongea na watu wanaambia kwamba mimi ni rafiki, lakini pia ni mshauri. Nikisema rafiki maana yake ni mtu wa watu wote. Sina mtu ambaye ni naye kwamba huyu ndo mtu special, huyu ndo mtu. Uongozi hauko hivyo. Unajua ukitaka uongozi wako uende vizuri, hauwezi ukafanya vitu vyote wewe kama wewe peke yako, lazima ushirikiane na watu. Na naamini kwamba ukitaka kushirikiana na watu lazima ukae nao watu wote sawa. Usikuwe na matabaka, usiwe na college, usiwe na institute, usiwe na school.
Ninafahamu madhaifu ya viongozi wengine yako wapi. Kwanza, sipendi kuona watu wakitaabika, watu naongoza, wala ambao kunaongoza kwa kuwadanganya. Kuna siku kwa kweli mtu utaulizwa. Kwa hiyo nafahamu namna ya kudai haki ya watu. Unajua ni jambo la kuzungumza na kufuata tu katiba inasemaje. Kama unatakiwa ufanye hivi kudai haki ya watu wako, kwa kweli ukilitambua hilo kama kiongozi, hautaingia migogoro na watu wa maamuzi, kwa sababu kazi yako itakuwa pale ni kuwashawishi.
Unafikiri ni kwa nini hawa wagombea wana ile fan base ya college na sio wanafunzi wa chuo kizima? Ni kwa nini? Maana umesema CJMC, I mean CJMC mna mgombea wenu, which means karibia kila college itakuwa na mgombea wake, si ndivyo?
Ndio.
Ni kwa nini iko hivyo?
Mimi naona tu hiyo ni kutokana na mazingira ambayo wenyewe tumejiwekea. Kwa sababu mimi hata toka nimefika university nimeona tu college, yani college ambazo ziko hapa university, kwa mfano Kosi, Kohu, sijui Baedi, Koeti, yani watu wanaosoma Koeti wana urafiki na watu wa Koeti wenyewe. Wanaosoma Baedi wana urafiki na watu wa Baedi. Sasa utakuta sometimes pia watu wanagombea ni wenetu, ni wenzetu. Yaani ni wenzetu tu wa kawaida, utakuta wengine hatuwajui. Kwa kinachoenda kufanyika hapo ni vile vile tu. Huyu ni mwanangu, nitamsupport apite.
Kama atanisaidia fresh, asiponisaidia fresh. Ila mimi kama mimi, cha kwanza ili uweze kuniconvince mimi niweze kukuchagua, lazima uwe na convincing power kubwa sana ya kujieleza wewe kama wewe kiongozi, ili mimi niweze kukupa kura yangu.
Sifa ya uongozi ipo ndani ya mtu na sio kwa sababu ya shule anayosoma au taasisi, kwamba huyu anatokea taasisi ndogo au huyu anatokea taasisi kubwa au shule kubwa au shule ndogo. Kiongozi ajajiwe kulingana na sifa ambazo yeye anazo na sio eneo au kozi au ambayo anasoma.
Kwanza tulifanya manifesto sorting ya kuwachambua wale ambao wameandika manifesto zao vizuri, zimejieleza na pia GPA zao zinafaa kwa ajili ya hizo nafasi ambazo wanaenda kuzigombea. Kwa hiyo kama unaona GPA yako kidogo imeyumba, ni lazima ulikuwa utoke. Vile vile tulikuwa tunaangalia uwezo wa mtu katika screening, anajielezaje, yuko vizuri ya. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba huyu anaweza kulibeba jukumu la kuwa makamu wa rais au rais wa DARUSO, kwamba hata akija akisimamishwa ana uwezo huo. Lakini unakuja mwingine unamuuliza maswali, yani even about DARUSO tu hafahamu. Kwa hiyo mtu unaona kabisa hana sifa za kuwa kiongozi wa DARUSO.
Kuna muda mwingine tume nayo pia inaweza kaa ina matakwa na wagombea, nayo mambo yapo. Kwa hiyo inavyokuwa imetokea labda kuna mgombea kuna haki ambayo amenyimwa au kuna vitu ambavyo havijatendeka kwake kiusawa ili awe mgombea, yeye anaweza kasusa na watu wake wote ambao walikuwa nyuma yake wakasusa uchaguzi. Kwa wale wanasusa kwa sababu ya nini? Mfumo ambao upo katika tume umeshinda kubeba usawa.
Unaweza ukakuta mtu unamfahamu kabisa amekuja lakini hana sifa. Kwa hiyo unakuta unaamua kulibeba zigo la lawama, lakini mradi tu yeye kwamba unaona pale hafai, akae mtu anayefaa hata kama mnafahamiana.
Tende haki. Maana ni kwamba tuna utaratibu wa kuchukua fomu zichukuliwe zigawiwe kwa haki na tuangalie uwezo wa mwanafunzi kwa kwanza na nini manifesto ambazo wanaziandika ambazo ni ilani zao wanamojipambanua mikakati na sera mbalimbali, ambapo mgombea anakuwa na vipaumbele kwamba akipitishwa ataenda kufanya hayo. Tuangalie sera kama zile, baadaye tuwasikilize, tuwachuje kwa vigezo, tuache kuwepo na figisu ambazo zinakuwepo. Kuna wagombea tumewaandaa ili washinde au tuwapitishe.
Mamangu actually aliponilea, amenilea katika mazingira ya kujishughulisha. Mamangu ni mtu mchapakazi sana, hawezi akatulia sehemu moja, tunasema. Ni vitu ambavyo mama wengi wanapenda kufanya, mama mtoto fanya hiki, fanya hiki. So mamangu mimi amenilea kwenye makuzi ambayo lazima ujishughulishe, uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume. So ametulea katika makuzi hayo, amenisaidia hata nilipokuwa shuleni nilikuwa ni mtu wa kujishughulisha, na ndipo ambapo nikawa napenda uongozi.
Kama jamii inavyotuamini, mama zetu wameacha kukula vyakula vizuri, wameamua kutuweka huku chuo vikuu. Lakini vyuo vikuu leo vinasemewa na watu wa darasa la saba. Napata sana ukakasi. Na waomba wanafunzi wenzangu wa vyuo vikuu, tutumie taaluma zetu, tusizike hizi talanta. Na Mungu alishasema, kama nimekupa talanta moja ukaifukia, basi na hii moja nitaichukia.
Hivi unadhani mwanafunzi anawezaje kumudu masomo yake na katika wakati huo huo anakuwa na majukumu ya kiuongozi?
Kama makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimejifunza kwamba kuwa na uongozi haikufanyi wewe ushindwe kwenye masomo. Na hicho ndio kitu ambacho watu wengi waga wanakuwa nacho kichwani kwamba ukishaingia kwenye DARUSO tu lazima utaferi kwenye masomo, lakini it's not a must. You can still do well kwenye madarasa na bado ukawa kiongozi. Na hamna kitu kizuri kama kiongozi ambaye anafanya vizuri pia katika mambo ya darasani. Na mimi naamini kwamba mtu ambaye anafanya vizuri darasani anaweza akafanya vizuri uongozi wake. Kwa sababu gani? Unapokuwa kiongozi wa DARUSO, maana yake inabidi ujifunze kuwa na discipline na muda. Jifunze kutunza muda, kuwa na timetable yako ambayo unaifuata, kwa sababu tunasema matatizo ya wanaDARUSO hayajai kuisha, lakini lazima uwe una timetable ambayo unaangalia namna gani, au useme lazima utunze muda, uwe na time management kujua kwamba nawezaje kufanya huu muda, nitafanya nini, huu muda kuna kipindi, huu muda nikitoka lazima nikasaidie wenzangu, huu muda kutoka lazima nihudhurie kikao fulani, huu muda nikitoka. Ukishapanga ratiba yako vizuri, lakini pia ukawa na wanafunzi wa darasani ambao Wanafanya vizuri, ukashirikiana nao kwenye group discussion, lakini pia ukajaribu pia kutafuta lecturers wa kusaidia pale ambapo unaona una changamoto. Kama una academic advisors, najua wote tumepangiwa ma academic advisors hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo jitahidi sana kushirikiana na academic advisor wako, atakusaidia.
Kwa kiongozi kwangu sio changamoto ya kuweza kunifanya mimi nikafeli. Nimekuwa kiongozi kutoka huko ngazi za chini, lakini nimefanikiwa kufaulu hadi nimefika hapa. Ili niweze kusimama na kuzungumza kuhusiana na elimu, ili niweze kusimama kuzungumza na kutetea wanafunzi wenzangu waweze kufaulu vizuri, ni lazima niwe mfano katika elimu yangu, lazima niwe na perform vizuri.
Kuhusu wagombea wenzangu, kwanza kabisa nimekuja kujifunza kwamba kila mtu ana upekee wake katika namna fulani kwenye maisha yake. Katika uongozi huu tumeweza kuondoa tofauti zetu zilizopo baina yetu, lakini pia tumefanya kazi kubwa katika kuwasaidia wadada waliopo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa pamoja.
Watu wanaogopa ile kushiriki kwenye haya masuala ya uchaguzi kwa sababu tunaona kuna matatizo ambayo viongozi walipata ambao mpaka sasa hivi hatunao tena hapa chuoni. Kwa hiyo unaona hiyo ni miongoni mwa vitu vilivyopelekea kushuka kwa hilo swala la ushiriki katika uchaguzi wa DARUSO.
Tuna zoezi la ufungaji wa kampeni, hivyo tuliona ni iwe busara na jambo jema kuwaita wagombea wote sehemu moja ili tuweze kufunga kampeni wakiwa wepo wote kwa pamoja, na tuwape pia nafasi ya kunadi sera zao kwa mara ya mwisho kabla hatujafunga kampeni. Na tumeweka vituo viko jumla, tuna vituo 28 ambapo wanafunzi watatumia vituo hivyo kwa ajili ya zoezi zima la kupiga kura.
Uchaguzi wa DARUSO wa mwaka 2020 kuelekea 2021 ulifanyika Julai tarehe 21, 2020. Vituo vya kupigia kura vilitengwa katika maeneo mbalimbali katika chuo mahususi kwa ajili hiyo.
Unapopiga kura unamchagua kiongozi ambaye wewe you have interest on. Hata akija kukuongoza you feel good. Usitegemee kwamba unataka kiongozi fulani ambaye wewe mwenyewe huendi kumpigia kura, atashindaje? Ni kura yako ndio inamwezesha kwa yeye kushinda.
Mimi ni wagombea ambao niliwachagua mimi ni wale ambao sera zao zilikuwa ni nzuri na zimenivutia, na naamini katika zile sera ambao walitoa zitasaidia kutatua changamoto ambayo tunakuwa nao hapa chuoni, na vile vile wakasaidia kuendeleza au kuboresha zaidi mifumo ya uongozi ambao iliyopo kuliko ile ambayo iliyopita nyuma.
Kwenye swala la uzito kujitokeza linakuwepo, kwa sababu unakuta hata muda mwingine muda wa kupiga kura wanafunzi wengine wapo darasani, wengine wapo sehemu zingine, wapo nje ya chuo. Yeah, kwao unakuta ni utokezaji wa watu kwenda kupiga kura unakuwa ni mdogo, lakini mtu unakuta anatamani kwenda kupiga kura, hiyo changamoto inajitokeza.
Tuko tunaangalia zile tunapopiga kura, tunasimamia vile viboksi, yani kutunza ule uaminifu kwamba mtu anaingiza kura sehemu ambayo ni sahihi, kuna boksi sahihi kama ni president, vice chairperson au general secretary. Nikiona kwamba kuna kura za kwake zimepotea au ambazo sio za kwake, kama sio za kwake zitaenda kwa mhusika, ila kama kuna kura ambazo za kwake zimepotea, kuna taratibu. Sasa tunaangalia tume ya uchaguzi, tunatoa taarifa.
Katiba imemruhusu kila mwanafunzi halali wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kugombea, kupiga kura au kupigiwa kura. Kwa hiyo wewe katiba imekupa mamlaka. Sasa unaposhindwa kupiga kura umejinyima haki yako ya kikatiba. Na sasa unakuja kulalamika kwamba viongozi hawapokei simu, maana tuna hizo kero na hayo malalamiko na hizo skendo. Na ni kwa sababu ya nini? Umeshindwa kutimiza wajibu wako, umemwacha mtu akuchagulie kiongozi ambaye ameshindwa kutetea.
Shida kubwa ilikuwa ni upande wa foleni, kwa sababu Unakuta kuna foleni katika wakati wa kupiga kura na wakati huo huo unakuwa kipindi karibia. Kwa hiyo ikapelekea watu wachache kukosa uvumilivu katika kupiga kura. Wengine wakawa anadai ngoja niwahi kipindi, anaacha kupiga kura, anaenda kipindi, anaamini baadaye atarudi, au wengine akienda ndo harudi tena, anasema kuna foleni kule siwezi nikaenda tena. Ila wengine ambao tulikuwa vumilivu kidogo tukasubiri na tukapiga kura kwa wale wagombea ambao tunawataka na baadaye tukaondoka.
Tafsiri rahisi kabisa ni hivyo kwamba hawaruhusiwi kuendelea na kampeni, lakini zinapita chini chini, tunaona kuonyesha kwamba namna gani bado wana uchu. Siwezi kusema ni uchu wa madaraka, lakini wana uchu wa kuwatumikia watu.
Tume imejitahidi sana, lakini pia hata ofisi ya mshauri wa mwanafunzi imekuwa ni ofisi ambayo inasupport sana vitu positive katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiachana na hapo, kuna ofisi mbalimbali pia za kutoka utawala ambazo zimefanya vizuri sana katika kusupport uchaguzi mzima wa DARUSO. Kwani nakumbuka uchaguzi wetu sisi umekuwa ni uchaguzi wa amani, hakukuwa na vurugu kutokana na namna ambavyo ofisi zote hizi au niseme sehemu zote hizi tatu zimekuwa zikishirikiana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanachagua viongozi wazuri wanaowapenda, lakini pia pasipo ubaguzi wowote, pasipokuwa na kitu chochote. Ilikuwa ni uchaguzi huru.
Ya, tumepiga kura kama unavyoona, like yeah.
Uchaguzi unaendaje?
Oh, uchaguzi umeenda vizuri, lakini kuna kitu kidogo kimeniumiza kwa sababu wanafunzi wengi inaonekana hawajapiga kura, ni kwa sababu walikuwa hawana ID ambazo ni mpya. Kwa hiyo walikuwa na nia ya kupiga kura ila wameshindwa kupiga kura kwa sababu hiyo.
Unafikiri zoezi hicho kitu kina athiri vipi uchaguzi?
Kitaathiri kwa sababu, lakini haitoathiri sana kwa sababu walopiga pia watamchagua yule ambaye tunayemhitaji sie. Ya, lakini imeathiri, itapunguza idadi ya watu waliopiga kura.
Okay.
Yeah.
Muundo wa DARUSO umejengwa mithili ya muundo wa utawala katika nchi, yaani kuna mihimili mitatu: mahakama, bunge na serikali kuu, na kila muhimili una viongozi wake wanaotokana na wanafunzi wenyewe. Bunge hili huwa linakutana takriban mara mbili kila semista na huwa linajadili mada mbalimbali zinazohusiana na masuala ya wanafunzi. Kama kawaida inavyokuaga katika bunge za aina lolote ile, kazi yake kuu ni kuisimamia serikali kuu na kuhakikisha inatekeleza majukumu yake ipasavyo. Kabla ya wewe kuja katika University of Dar es Salaam ulikuwa ukisomea udaktari. Nini kilitokea? Ama unadhani hii ni hatima yako ambayo ulipangiwa na Mwenyezi Mungu kwamba uweze kujikuta ukiingia katika ualimu na mwishoni katika uongozi?
Ni kweli, kabla sijaja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilikuwa nasoma mambo ya udaktari. Kutokana na ugumu ambao nilikuwa nao kimaisha, sikuweza kulipia ada yangu kwa kipindi kile. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu hata sisi kifamilia hatukuwa vizuri. Ilibidi ni terminate, anasema niache, ni terminate chuo niondoke, nikaangalia namna nyingine ya kujipanga ili niweze kutafuta chuo ambacho nitaweza kukilipia ada. Nikawa nafanya kazi mbalimbali, kazi vidogo vidogo ambavyo vilikuwa zikituwezesha. Nikaenda nikawa mwalimu, nikawafundisha baadhi ya wanafunzi tuition, nikaenda nikaomba kazi ya kuwa sales manager. Mwaka 2018 ndipo ambapo nilifanya application kwa mara nyingine tena. So nikapata hapa UDSM, nikaja nikaendelea kusoma kwa sababu nilikuwa tayari nimeshatoka mtaani, nimeshajua maisha ya uhalisia ya nje yalivyo. Kiukweli nikasema nikipata hii nafasi ya pili nitaitendea haki. Ni kweli wazazi wangu wamenisupport pakubwa sana, lakini pia mimi mwenyewe nimekuwa na bidii kubwa sana. Namshukuru Mungu kiukweli. Niseme ni fate au ni destiny, siwezi kuelezea ni kitu gani kiuhalisia, lakini naamini kwamba mlango wa Mungu hauko mmoja. Milango ya Mungu ni mingi sana, lakini pia Mungu ana namna fulani ya kutusaidia katika maisha yetu, na Mungu akipanga jambo ni lazima liwe.
So mambo yapo, unashangaa sasa hivi nimepata University of Dar es Salaam lakini bado nimegombea uvice. So don't give up, haijalishi umetoka sehemu gani. Ndio nimetoka kusoma medicine, nimekuja ualimu, lakini mipango ya Mungu kama huwaga imwache mtu. So don't give up, fight for your life. Hata kama ukiona matokeo ni mabaya ni nini, just be there for yourself.
Kwenye upande wa inspiration, mimi kiukweli sina mtu mmoja ambaye namwangalia kama anani-inspire, lakini kila mtu ana kitu chake special. Kwa mfano, kuna Michelle Obama, kuna Isaya Yunge, kuna Joel Nanauka, kuna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kuna wadada wenzangu mbalimbali ambao nawaangalia jinsi ambavyo wanafanya utendaji wao. Kwa mfano dada Shamira Mshangama.
Baada ya zoezi la kupiga kura lililomalizika saa 10 jioni, Kura zilienda kuhesabiwa na wanafunzi mbalimbali walikaa kwa makundi wakisubiria kwa shauku kujua matokeo.
Marashi, marashi na poda, anything beauty ukiona, vingaringari bati na soda, ngoma zako zote unakula, hodari daktari wa vidonda, mapresha wakananana, jini kaza kama
Pata hisia gani pale tu ulipotangazwa wewe kwamba wewe ndo mshindi sasa?
I say, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwangu. Niliona namna gani ambavyo wanadaruso wameniamini kwa kiasi kikubwa sana, ikiwa ni mtu ambaye sikujulikana, lakini pia sikuwa na title kivile. Ni mtu ambaye ameniona kwa mara ya kwanza, amenifahamu kupitia kampeni na wameniamini, wamenipa ridhaa. Kiukweli nilijisikia furaha, lakini pia niliona kwamba nina mzigo mkubwa sana wa kuwatumikia wenzangu.
Huyu Vice President alioshinda ni mwananchi wangu, kwa hiyo nina furaha mara mbili. Kwanza ni mwananchi wangu, cha pili alikuwa ni siara wangu. Ndio maana nikasema kikienda hichi kiumbe sehemu husika kitafanya mambo mazito.
Furaha za wanadaruso zinatokana na kwamba sasa tumepata viongozi, basi tunaonyesha hali fulani ya kuwaunga mkono ya kwamba hawako wenyewe peke yao, tuko nao sisi wote.
Ladha ya uchaguzi ni ushindani fair, fair competition, uchaguzi ambao unabeba matakwa ya wanadaruso. Kuna haja ya sisi tume kujitafakari na kutafuta mfumo ambao unakuwepo na favor viongozi wote au watu wote ambao wanakuwepo wana nia kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi ili kusudi waweze kutumikia.
Kiongozi anahitaji sapoti ya watu, hivyo naomba tu ni wanadaruso wote kwa pamoja tulisimamie hili, kwa sababu viongozi ni wa kwetu sote, ni kwa manufaa yetu, na baada ya hapo tutoe ushirikiano. Uongozi ni watu, hakuna uongozi pasipo watu.
Malengo yangu ya baadaye, kwanza kabisa ni kujiendeleza kimasomo. Nikimaliza hizi bachelors nisome masters hata kufika PhD. Natamani nimalize PhD nikiwa bado mdogo, lakini pia naamini kwamba kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe navifanya. Napenda teknolojia, so kuna kampuni ambayo mimi naianzisha binafsi, lakini sijajua exactly ni wapi nitakuwepo kwenye upande wa siasa, lakini naamini kuna sehemu ambapo nitaenda kutumikia wananchi, ila kwa sasa bado sijajua, tusubiri wakati sahihi wa Mungu.
Hiki chuo ni taasisi ambayo inaandaa viongozi. Kwa sababu inatoa wanazuoni na wanazuoni ndio wanaozaa viongozi ambao ndio tunaowategemea katika kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wao kuzidi kuzingatia sheria za nchi, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio viongozi ambao tunawaandaa hapa. Kwa hiyo inatakiwa wawe mfano wa kufuata sheria za nchi na kutozivunja.
Fulani ilionayo ni kubwa sana, na unaweza ukakimbia mambo mengi yakatokea usiku sasa hivi, na bahati mbaya zaidi ni kwamba nina matatizo ya macho, kwa hiyo naweza nisifanye vizuri sana katika sekta hiyo ya kukimbia mpaka Mabibo.
Tujifunze kuishi na watu vizuri, lakini pia tusimdharau mtu awaye yoyote, haijalishi anapitia changamoto gani, haijalishi kwa sasa au kwa wakati huo unamuonaje huyo mtu. Hakikisha unaishi na watu vizuri, kwa sababu kesho yetu sisi hamna ajuaye, lakini ni Mungu tu peke yake ndiye anayejua. Solidarity forever.